And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So now, ladies and gentlemen, join your hands together, show some love for this brother of mine. He's also from, wewe unatokea wapi? Mambo ya unafiki kwenda kumuuliza kule tunatokea wapi, hapa hapa. Unatokea wapi? Anatokea Nzega. Join your hands together, show some love for my brother MC Kisoli. We, lete, wewe, wewe, the smartest one. Wewe. Haya, sasa Kisoli, Kisoli, wewe sikiliza. Piga sebene la uhakika. Nataka nimuoneshe Kisoli kwamba alikuwa anajitahidi tahidi tu. Haya mambo tulianza sisi.
Vipi, mbona umekimbia?
Wewe unafikiri hii stage mwisho leo?
Kajipange.
Tutarudi mwezi ujao.
Kajipange. Wacha nikwambie. Mimi napenda kwenda kanisani. Napenda kwenda kanisani. Lakini jamani, acha niwaambie tofauti leo. Kuna tofauti ya ibada ya Kiswahili na English service. Yaani ile ya Kiswahili ni ibada. Ya English ni service. Acha nikusaidie jambo. Wajua kwenye English service, wajua mchungaji anakuja hapa, hana maneno mengi, unasikia, church, today I'm going to read you Psalm 23rd verses 1. Lord is my shepherd, I shall not want. Done. Anamgeukia pale, unasikia Brother Kevin, give us the praise song. Unasikia Brother Kevin anasimama chap. Oh Father, hallelujah. Kanisa wote safi. Alafu kwanza hata audience, yani kanisa analijua kwa majina. Sister Judy, you are going to heaven. Kevin, heaven belongs to you. Yaani mpaka wenyewe unajisikia kweli jamani, mimi ni mtoto wa Mungu. Shughuli inapokuja mimi ni ibada za Kiswahili. Alafu sijua kwa nini wachungaji huwa wanakuja, yani kwanza anaanza tu Bwana Yesu asifiwe. Alafu huwa wana sauti, hawatoi sauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie siku ya leo mtumishi. Alafu huwa sijui huwa haijui audience sikia kanisa. Yaani anawaita wote kanisa. Alafu sijui kwa nini huwa anachagua vitabu vigumu. Kanisa, siku ya leo tunaenda kusoma Habakuki 5. Alafu sasa uwe una bahati mbaya umeenda kanisani, alafu hujui kutumia vizuri nani Biblia. Alafu umekaa na wataalamu wanajua. Unajua kuna watu wanaijua Biblia eh? Alafu yani unageuka ile Habakuki 5, kuna mtu pembeni tayari kashafungua Habakuki. Unageuka kucheki pap. Unageuka huku pap, mtu ndo anamalizia Habakuki hii hapa. Sasa wewe hapo ndo ta ta ta, unarudi kwenye title. Habakuki iko wapi? Unahangaika. Yaani ndio umeipata Habakuki pap, unasikia huko kwa msaada wa Bwana nitasoma. Yaani hujamaliza kusoma unasikia amen. Ndugu yangu, hapo unapojua kwamba wewe uko belong where. Where you are belong utajua siku hiyo. Alafu nikwambie, sijui kwa nini wachungaji wa yaani kwenye ibada za Kiswahili watumishi wao hawakosi story. Hawakosi story. Unasikia? Wacha nikwambie mtumishi. Siku moja nikiwa naelekea huko vijijini kwenye mishonale. Mnaijua mishonari nyinyi? Yaani unajua una imagine ilikuwa poli gani yani? Lina mashetani kiasi gani? Nilipokuwa naelekea huko mishonale, niko na dereva wangu, tumefika katika kila kijiji. Ilikuwa ni usiku, tumemaliza kongamano. Nikamwambia dereva, tunahama, tunakwenda kijiji kingine. Wacha nikwambie, hapo sasa ndio mtumishi anaongea mambo ambayo hata mwenyewe huyajui.
Nikasikia wananiambia mtumishi hauwezi kwenda, kuna wachawi. Hapo sasa ndo mtumishi huwa anatuchanganya. Hapo ndo unaposikia. Nikamwambia kwa jicho la nyama kuna wachawi, ila kwa jicho la roho hakuna mchawi. Haleluya. Bwana ametuambia kwa gongo lake na fimbo lake tutatembea na kudunda. Haleluya. Sasa hapo ndo unabakia, jamani, sasa mtumishi anatumia macho ya roho. Huwezi ukamzuia, acha aende. Akifika kile kijiji kingine unasikia, acha nikwambie. Wakati nakuja mahali hapa niliambiwa nisifike usiku wa manane, kuna wachawi. Lakini acha nikwambie, usiku wakati tunatembea ulikuwa usiku wa giza. Dereva wangu akaniambia, mtumishi unaona mbele? Nikajua tayari macho ya nyama yanafanya kazi. Nikamwambia unaona nini? Nikamwambia mtumishi kuna hatari. Nikamwambia pasua. Yaani unaweza ukajiuliza, jamani kulikuwa kuna ukuta wa chuma hapo. Nikamwambia tembea, pasua. Tukaenda, tukasogea sasa, tumefika mahali hapa. Lakini napotaka kuambia mtumishi, wakati huduma hii inaendelea kuambia, kuna neno limeongea ndani yangu, kuna sauti naisikia, mahali hapa kuna binti anasumbuliwa. Sasa anasumbuliwa nini? Njaa au nini? Mahali hapa kuna binti anasumbuliwa. Alafu sasa sijui wale watu huwa wanatokea wapi, hata hajaambiwa kitu utasikia ni mimi baba. Unasikia unatulia, binti njoo mbele, binti njoo mbele. Mara binti anaenda anatetemeka, anamwambia binti tulia, binti tulia. Jamani, hii utamtuliza na nini mtu ashakwambia amechanganyikiwa, anajisikia vibaya. Eh? Hapo unasikia binti amefika mbele pale pap. Alafu sasa nikwambie, sasa usije ukakutana na mtumishi ambaye ana akili mbovu. Unajua binti akija, unajua kuna wale binti ambao walikuwa wametoka kundini, alafu amerudi kundini kidogo mashallah, unajua eh? Mtumishi mwenyewe anayumba, wanasema mjini anayumba. Hapo sasa huwa anatumia advantage. Kanisa, siku zote mmesema mtumishi nimekuwa single. Angalia kondoo wa Bwana amefika. Binti wa Galilaya yuko mbele yangu. Hivi mtumishi, unawajua mabinti wa Galilaya alikuwaje? Hivi alikuwaje? Alikuwa ni mweupe kama huyu ama amna? Zamani mawigi alikuwa amna, sio wewe. Alafu unaambiwa sasa binti akafika. Sasa hapo ukitaka kujua mtumishi ni mchafu, unasikia wacha nikutoe. Wacha nitoe mapepo ya kila mahali. Hakika katika sura hii umeumbwa kwa mfano wake. Au binti kweli una shingo ya mnazi. Mtumishi, shingo ya mnazi unaijua? Alafu unashuka, anashuka kidogo. Ah, hakika sijui nashika mapapai si mapapai. Machungwa si machungwa, namwachia Bwana. Hapo shangaa ameshuka tena chini. Ah, hakika binti wewe una shepu ya nguvu. Eh Bwana, na mkate unauacha kwa ajili ya chakula changu cha jioni. Asanteni.
Give it up for MC Kisoli once more time. Makofi mengine mengi kwa MC Kisoli. All right. Ni tangazo la kuna watu wamepaki magari yao lakini wamepaki sehemu ambazo hastahili kupakia magari. Mimi naamini kabisa kama ni gari lako nikitaja namba utajua. Kama umeazima ndio utakuwa hujui namba. Ni jambo la kawaida. Ikitokea ni wewe baadaye tukajua ni wewe, tunajua kabisa gari umeazima. La kwako utakuwa unalijua namba. Kuna gari namba 319. Hii ni DP. Mbona tuna D sasa hatujafika P jamani? Mbona mnanifanyia hivi? DLZ. DLZ 319. Hakuna aliyenyanyuka. Tunaendelea. Aina ya gari. Hapo sasa ndo maana nakwambia gari lisio lako lazima umekariri aina tu. Kaka, gari unalonipa leo ni gari la aina gani?
Nimekupa Verosa. Ah, Verosa. Yaani hapa alipo kichwani chake ni Verosa na Verosa na Verosa. Kuna namba. Gari ina namba ukiachana na ni Verosa. Tulia, utasikia tu aina gani. Utasikiliza. Wewe gari yako hujui aina yake. Haya, 469 DKY. 469 DKY. 137 DNH. Hakuna. Jamani, mlioniletea hili tangazo, humu ndani watu hawajaja na magari. Wote wamekuja na daladala.
Coming up after the break.
Eti mfano wewe una mpango wa kwenda kununua simu, unauliza nipe features za hii simu. Ah, hii simu inahitaji uvumilivu kiukweli. Kuna siku ni mbaya, kuna siku ni nzuri. Hii simu ni kifungo kiukweli. Unaweza kuinunua hiyo simu?
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.